Siku zote neno ningejua huja mwisho wa safari, na hayo ni maneno ya wahenga yakiwa na maana kubwa sana. Pengine mtu mpaka limtokee jambo ndio anakuja kurealize kwamba alichokifanya hakikuwa sawa. Yes, kwa Muna Love, moja kati ya wanadada maarufu sana ambao kwa sasa wanapitia madhara makubwa sana juu ya kile ambacho alikifanya. Tunafahamu Muna Love aliweka wazi juu ya kufanya surgery ya dimples, akiwa anatafuta dimples kwenye mashavu yake, muonekano wa kitofauti, lakini pia kama haitoshi akafanya surgery ya mwili wake, I mean kuongeza shepu, kitu ambacho hivi sasa kinamletea shida, na yeye mwenyewe ameonyesha kujuta baada ya kufanya surgery hiyo, ambapo ni muda sasa tangu ambapo Muna Love ianze kuripotiwa kwamba Muna Love ana shida kubwa na amelazwa kwenye hospitali, hajiwezi, watu wamuombee na vitu kama hivyo. Hiyo yote ni kutokana na surgery ambayo aliifanya ya mwili wake. Lakini hii leo ameibuka yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameacha ujumbe kwa watu wote ama kwa mashabiki zake, kwa watu ambao wanamfuatilia, kwa Watanzania: embu achaneni na surgery, msifanye, nitakuja kuwaeleza vitu vingi ninavyopitia. Nampenda Yesu na wapenda. Huo ndio ujumbe ambao ameuandika Muna Love kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye upande wa Insta story, akiwa amewataarifu watu na kuwa alert kwamba jamani, embu achaneni na hivi vitu surgery, kwa sababu sasa hivi wakina dada bwana wamekuwa wakipambania sana kupata shepu, kupata muonekano wa kitofauti. Yani ni surgery ya vitu vingi sana sasa hivi watu wanafanya. Unaweza kukuta mwingine anafanya ya lips, mwingine anafanya sijui ya kuongeza sijui kitu gani, mwingine anaongeza kitu gani, ili mradi tu aonekane vile ambavyo yeye anatamani kuonekana na vitu kama hivyo. Lakini kikubwa ni kwamba hizi surgery mwisho wa siku huwa zina madhara makubwa sana kwa muda mfupi, pengine ikienda vibaya, ama kwa muda mrefu baadaye ikaja kukuletea shida, ingawa mwanzo huenda ukafurahia muonekano wako na vitu kama hivyo. Na tumeona watu wengi sana wamekuwa wakipata madhara baadaye baada ya kufanya surgery, alafu wakakaa kwa muda fulani and then wanakuja kupata madhara, na hii inatokana na haya masharti ya hivi vitu. I mean, ukishafanya surgery pengine kunakuwa kuna masharti ya vitu ambavyo unatakiwa usivifanye, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye ili kuendelea kuwa vizuri. Pengine ukikosea inakuletea shida na vitu kama hivyo, kama ambavyo imeweza kutokea kwa Muna Love. Sijui ni kitu gani ambacho kimemsibu, lakini yeye mwenyewe atakuja kueleza na kuwasaidia watu wengine ambao wanatamani kufanya surgery. Mimi naitwa Mirado, embu drop your comment na uniambie unahisi kitu gani ambacho Muna Love alikikosa mpaka akaamua afanye surgery hiyo ambayo imemuongeza shape lakini baadaye imemletea madhara. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni hilo hilo la TZ Trends Media.